Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Kwa niaba ya viongozi wa kamati ya msikiti wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba, tukiwakilisha Waislamu na waumini wote wa eneo la Majengo na Kambarage, nachukua fursa hii kuwakaribisha Waislamu wote kutoka ndani na nje ya mkoa wa Shinyanga, lakini pia Waislamu na wenyeji wa Shinyanga tutambue kwamba hafla yetu hii ya leo imehudhuriwa na wageni wengi sana kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nianze kwa upendeleo zaidi baada ya tamko la karibu kwa niaba ya viongozi na waumini kwa ujumla, napenda kuwafahamisha wageni wote niliyesimama hapa nimebeba dhima ya viongozi wenzangu na waumini ambao tumeandaa hafla hii na kisha nyinyi mkatuunga mkono mkahudhuria. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwanza kabisa kwa upendeleo mkubwa kumtambulisha ndugu yetu Darwesh Musa Almasi, mkereketo wa Mtume Muhammad kutoka katika nchi ya Uganda.
Muhammadu Rasulullah. Allahumma Muhammadu Rasulullah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Huyo ni ndugu yetu Bwana Darwesh, mpenzi wa Mtume Muhammad, katoka Uganda kuja mpaka Shinyanga kwa ajili ya Mtume Muhammad. Baada ya utambulisho wa ndugu yetu Darwesh, jirani ya Uganda tuna mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera atakuja kusimama hapa, sina haja ya kuendeleza zaidi, ila ana nafasi yake maalum. Atatusalimia wakati atapokuja kuzungumza. Lakini vile vile kapatana na Sheikh wa wilaya ya Muleba. Sheikh, naomba ulipo uwasalimie Waislamu wa Shinyanga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh amefatana na dereva wake, kapatana na katibu wake, na jana alikuwa na katibu wa wilaya ya Misenyi, kama nitakuwa nimekosea, amepata udhuru na ameondoka jana. Kwa hiyo kwa nafasi hizo tutambue Waislamu kwamba tuna wageni kutoka mkoa wa Kagera. Lakini vile vile ukitoka Kagera unakuja Mwanza. Mwanza kuna wageni wengi sana, kwa sababu waumini wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba na jumuiya ya Jukusuta, jumuiya ya kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania, hawa ni ndugu wawili pacha ambao tuna kawaida kila anapolia mmoja kati yetu lazima mwenzake amliwaze. Ndugu zetu hawa wameongozwa na Sheikh Hassan Kabeke, kwa kuwa na nafasi Sihitaji atoe salamu mara mbili, atasimama ataongea. Lakini yupo katibu mkuu wa JUKUSUTA Sheikh Taha, naomba hapo alipo asalimie kutoka Mwanza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tunaye Fadilatu Sheikh Ngonyoki, mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Fadilatu Sheikh, niliambiwa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Huyu mzee kwa wenyeji wa Shinyanga, huyu mzee kawaida kwa mwezi mmoja nyumbani kwake anaonekana siku mbili au tatu tu, lakini zote hapo njiani kwa ajili ya Mtume Muhammad. Lakini vile vile tunaye Sheikh Hussein Musa Kabeke, yeye ni mjumbe na mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Kigoma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaye Sheikh Hussein Amir, imamu mkuu wa Masjidi Raudha Mwanza.
Wa barakatuh.
Wapo mashekhe wengine ambao wametupigia simu muda si mrefu, wapo njiani wanakuja, wameshafika wanapata chakula. Niombe kwa heshima na taadhima, na Waislamu wote mniridhie, na wageni wote ambao tulioalika kutoka nje ya mkoa wa Shinyanga ambao hawakupata fursa ya kusimama na kutoa salamu, ninakuombeni mridhike kwa kuwakilishwa na hawa waliotoa salamu kwa niaba yenu.
Asimame naye atoe.